Tumekosea na kujifunza nini tumekosea kitu gani ili kuweza kusababisha mtu tuweze kufanya vizuri kwa mechi zinazokuja.
Vipi, unaweza ukasema tulishindwa katika nafasi ya kiungo mkabaji, na unaweza ukasema kwamba ndio maana wametufunga idadi ile ya magoli Cape Verde?
Hapana, mwisho wa siku ishatokea kwamba tumekosea, tumefungwa kama timu, lakini sio kuzungumzia swala siku kwamba tumekosea tu kwamba kuna pengo lipo kwa mtu fulani tu, hamna. Hapana, kweli hiyo imetokea, lakini mwisho wa siku tuangalie kwamba tunafanya vipi ili kuweza kufanya vizuri.
Kwenye mchezo uliopita haukuwepo, wengi wakasema afadhali hata ungekuwepo. We binafsi unasemaje juu ya hii?
Ndio hivyo, ishakuwa tayari, sijakuwepo, hawezi kuja, inawezekana ningekuwa lakini nisingecheza, inakuwaje hapo? Kama mwisho wa siku ndio tukubali kwamba imeshatokea, tumefungwa kama Watanzania wote, watu jue kabisa mwisho wa siku tunafanya vipi ili kuweza kufanya vizuri kwa hii mechi inayokuja mbele yetu.
Binafsi wewe unafikiri tulikosea wapi?
Yaani kiufupi, mwisho wa siku wenzetu wametuzidi, basi hicho tu, sio kwamba tumekosea, kwa sasa yote ile wenzetu wametuzidi, watu kafungwa.
Mkude, ulikuwa majeruhi, pengine vipi hali yako kwa sasa?
Namshukuru Mungu na wewe vizuri.
Kwa hiyo tutarajie kwenye mchezo unaofuata unaweza ukacheza mwalimu akikupa nafasi.
Sawa, siwezi kuzungumzia swala kwa sasa hivi.
Eh?
Siwezi kuzungumzia swala kwa sasa hivi.
Nini unawaambia Watanzania kuelekea Jumanne sasa?
Tuendelee kusupport timu yetu ili tuweze kufanya vizuri.
Haya, huyo ni kiungo Jonas Mkude ambaye amezungumzia kwa namna ambavyo hata yeye ameyatizama matokeo ya mchezo uliopita, lakini ndio tayari tumekwisha poteza, lakini amewataka Watanzania kuunga mkono kikosi cha timu ya taifa ya soka TaifaStars kuelekea katika mchezo unaofuata ambapo TaifaStars itakipiga dhidi ya kikosi cha Cape Verde, mchezo ambao utakuwa ni wa marudiano. Lakini kiungo Erasto Nyoni amekwisha ongezwa katika kikosi cha timu ya taifa ya soka TaifaStars, na nilikuwa nikimtafuta hapa afisa habari wa